Waheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa MGALU.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa sasa naomba swali langu namba 104 lipate majibu ya serikali. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kuwa kila mfanyabiashara anapata huduma hii kwa njia rahisi na isiyo na gharama, serikali kupitia TRA ilianzisha mfumo rahisi wa utoaji risiti ujulikanao kama Visual Physical Devices, yani VFD. Mheshimiwa Naibu Spika, mfumo huu wa kisasa wa utoaji wa risiti pasipo kuhitaji kutumia mashine kama ilivyo sasa, badala yake mtumiaji anaweza kutumia vifaa vingine vya kielektroniki kama vile simu janja, kompyuta na vishikwambi kutoa risiti zilizounganishwa na mfumo wa TRA. Mheshimiwa Naibu Spika, mfumo unaendelea kutumika na kusambaa nchi nzima na hauna gharama. Badala yake mtumiaji ataingia gharama ndogo ya bando ili kupata mtandao wakati wa matumizi. Aidha, wafanyabiashara wanaruhusiwa kisheria kujirejeshea gharama ya ununuzi wa mashine za EFD wakati wa uandaaji wa hesabu zao za kodi wanazopaswa kulipa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa MGALU.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza naishukuru sana serikali kwa majibu mazuri na naipongeza TRA na wadau mbalimbali kwa ubunifu huo wa mashine ambayo inarahisisha. Sasa maswali yangu mawili ya nyongeza ni kama ifuatavyo. Kwa kuwa bado yapo matukio ambayo baadhi ya wafanyabiashara ya kutotoa risiti hasa katika maeneo yenye biashara mfano Kariakoo, je, serikali kupitia TRA kwa kuwa imeipa kibali kwa mara ya kwanza kuajiri watumishi wengi kwa wakati mmoja, inawatumiaje watumishi wale katika mapambano dhidi ya vitendo hivi vya kutotoa risiti? Swali langu la pili, kwa kuwa katika jibu lake la msingi ameeleza kwamba wafanyabiashara wanaruhusiwa kisheria kurejesha gharama za mashine za EFD wanazozinunua wakati wanakokotoa mapato ya kutoza kodi. Je, serikali inajipangaje kutoa elimu hii kwa wafanyabiashara wengi ili kuondoa dhana ya kwamba mashine za EFD ni gharama zaidi? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu kama ifuatavyo. Awali yote, kabla ya kujibu maswali haya, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa idhini yako naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa namna anavyofuatilia na pia ni balozi wa TRA. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza, serikali iliwapatia mafunzo yale ambayo ni muhimu kabisa awali kabla ya kuanza kufanya kazi. Lakini kama hilo halitoshi, serikali imeandaa mkakati wa kutoa mafunzo ya watumishi hawa, mafunzo maalum kwa watumishi hawa wapya kila baada ya miezi 4. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la pili, serikali kupitia TRA ina programu ya kutoa elimu kupitia vyombo vya habari, TV pamoja na redio. Na nichukue fursa hii kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango kuelekeza TRA kuendelea kutoa mafunzo hayo kimkakati. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.